Limo Media ina kazi moja tu ya kuhakikisha inakusogezea karibu wewe mtazamaji wetu habari zote pale tu zinapotokea. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia kiurahisi kwenye simu au kompyuta yako, hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakujia kengele ibonyeze pia. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda Jumapili ya Oktoba 4, 2018 alionekana akilia kwa uchungu kanisani alipokwenda siku hiyo, ambapo siku hiyo pia ilijulikana makundi matatu yanayotaka kumwangamiza. Tunafahamu kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ni muumini wa dini ya Kikristo, na hili tunalifahamu baada ya kuwa tunamwona akienda kwenye makanisa. Jumapili ya tarehe 4 Oktoba, Mheshimiwa Paul Makonda alienda ibada katika kanisa moja la Kikristo, na huko ibadani alipata nafasi ya kuongea. Aliongea mambo mengi na baadhi yalikuwa kuhusu masuala au changamoto anazozipata kutokana na vile anavyopambana navyo kwenye jiji lake na Tanzania kwa ujumla. Huku kwa imani yake akiamini yuko sahihi na anapambana na vitu ambavyo sio sahihi kwa nchi na Dar es Salaam. Siku hiyo mkuu wa mkoa Paul Makonda aliongea kwa uchungu mpaka kufika kububujikwa na machozi kama mtoto mdogo. Onyesha kwa dhati anaamini kile anachokifanya na huenda anaamini kuwa upande mwingine wapo wanaomuonea. Baada ya kuongea, ilifika muda mtumishi wa Mungu wa kanisa lile kusema kitu juu ya Paul Makonda, ambapo mtumishi aliongea hadharani kwa kusema kuwa kuna makundi matatu anayaona yanataka kumwangamiza Paul Makonda. Akasema anayaona na anasema kuwa anayaangamiza kabisa. Pindi mtumishi akisema hayo, alikuwa amemshika Paul Makonda huku Mheshimiwa Paul Makonda akilia na kutoka machozi mengi. Hivyo kupitia mtumishi Paul Makonda na Watanzania tulipata nafasi ya kujulishwa kuwa kumbe kulikuwa na makundi matatu yaliyokuwa yana nia ya kumwangamiza Paul Makonda. Baada ya ibada, Paul Makonda alituwekea katika ukurasa wake wa Instagram clip ya mtumishi yule akitajia kuhusu makundi matatu yaliyokuwa na lengo la kumwangamiza Makonda. Tuitazame hapa.
Kuna makundi matatu
There are three groups I see.
nayaona wameapa kukumaliza.
They have sworn to finish you.
Nayaona makundi matatu
I can see three groups.
yamepanga kukuangamiza kwa gharama zozote,
They have sworn to finish you at any cost.
lakini leo nasimama kwa niaba yako
But today, I stand on your behalf
mbele za Mungu aliye hai.
before the Lord who is living.
Naenda kinyume chao saa hii, naenda kinyume chao saa hii.
I go against them right now. I go against them right now.
Upanga wa Mungu na uende kwao, upanga wa Mungu na uende kwao,
Let the sword of the Lord go unto them. The sword of the Lord to go unto them.
na uwe salama.
And you be safe.
Mtazamaji wangu, na mimi nikaona ni sahihi kukujulisha wewe kuhusiana na hili. Unaweza niandikia komenti yako hapo chini kwa lolote na mimi nitasoma. Usisahau kusubscribe na kulike. Jina langu ni Rehema Kavishe wa Limo Media. Asante.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.